Nataka kuomba ndugu zangu wa the Luo Nation, najua nyinyi ni mashemeji zetu. Mtoto yangu msichana ameolewa na Mjaluo, dada yangu ameolewa na Mjaluo, ndugu zangu wameoa wasichana kutoka hapa, and we live very well. I want us also to craft a process of moving together in the politics of the country, the economy of the country, and in the social sphere of the country. We will play our part. When I was sitting here, I sent a message to His Excellency, nikasema I'm with Fred Outa in his homecoming. Akasema he has faith in you, he wishes you well, you are going to represent our country very well. Na mimi nataka kuwaomba ndugu zetu kuanzia clergy, unajua hii nchi ni ya Wakenya wote. When we finished the elections, tuliketi na rais na akasema, "I am not going to exclude any community in my government regardless." And in his government indeed, ukienda pwani wako kwa serikali, ukija hapa Luo Nyanza muko kwa serikali, ukienda hapa Kisii wako kwa serikali, ukienda hapa kwa Jamaa watu ya Mulembe tuko kwa serikali, ukienda Turkana wako kwa serikali. We must build a united country without any ethnic regional boundaries. Na hivyo ndio naona my brother Owalo is doing a fantastic job as a minister in government. Fred Outa is there. The PS in charge of national security ni mtoto wenu Raymond Omollo, doing a fantastic job. And we want to have everybody having a sense of ownership, belonging, and belief in the government. That is the Kenya we want. My brother Olago Aluoch, I'm happy to see you here. We served together in Ford Kenya for two good terms. And I know that your future is still very clear. So don't relax, don't look back. Gumbo, hii mambo najaribu mara mingi, hakuna mtu ana bahati. Ndio kama mimi nimeingia bunge 1992. Huyu baba Raila tuliingia the same day. So politically we are twins. Raila tuliingia siku moja, Anyang' Nyong'o siku moja. Wewe jaribu usigive up, utapita. Your time will come because we say God's timing is the best.